Kuwa na afya katika yote, wewe bado.
Katikati ya kuona njaa,
Nimejifunza kuvumiliwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado.
kufanikiwa, wewe bado ni Mungu.
Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado. Naujua udhaifu na kuwa na afya katika yote, hata upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu na kuabudu. Hata giza na litande, mimi nitakuabudu wewe, na kuabudu, na kuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua wewe ni chanzo cha na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu. Tunakutukuza, tunakubariki Mfalme. Pokea sifa na heshima na utukufu. Pokea enzi, mamlaka na nguvu. Wastahili e Bwana, wastahili Mungu mwenye nguvu, wastahili Mfalme wa amani. Tunakuhimidi na kukutukuza, tunakubariki na kukuheshimu, tunajiweka mikononi mwako.
Uhai wetu. Hatuna mwingine ambaye tunaweza kumwabudu zaidi yako. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa saa hii tena. Asante kwa upako wako ambao umekuwa nasi tena siku ya 8. Tunaendelea kujiweka mikononi mwako. Sifa zako e Bwana, utukufu ni wako e Bwana. Sema nasi tena kila ambacho umepanga jioni ya leo, sasa na mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. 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 Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wana amani na furaha tena kwa siku ya leo? Shangilie tena Bwana Yesu. Ni siku njema ambayo Mungu ametupa. Tunajua tutakuwa na mkesha usiku wa leo ambao ni Fire Night, na tuna muda mchache. Natamani saa 12 kamili au kasoro dakika 5 tutairisha ili yule ambaye anataka kwenda nyumbani na kurudi kwenye mkesha aweze kufanya hivyo, lakini yule anayetaka kwenda kujitafutia chakula na kupumzika na kuunganisha mkesha apate hiyo nafasi pia. Kwa hiyo taenda kwa haraka kidogo kwa ujumbe wa leo, alafu saa 12 kamili tutakuwa tumemaliza kwa ajili ya mkesha. Haleluya. Somo ambalo Mungu ametupa kutembea nalo ni nguvu mpya katika msimu huu, na nimekuwa nikikueleza mambo mbalimbali, na jana tumemaliza kanuni ya 3 ya kutembea kwenye uwepo wa Mungu. Somo ambalo Mungu amenipa ni kanuni za kutembea katika uwepo wa Mungu. Mwenzangu alipewa kupata nguvu za Mungu. Kuna mwingine atakuja atafundisha kumngoja Bwana, lakini mimi nimepewa kufundisha namna ya kuishi kwenye hizo nguvu. Ni rahisi kupata nguvu, lakini sio rahisi kutunza. Haleluya. Kwa ziko kanuni kadhaa za kukusaidia kutembea kwenye uwepo wa Mungu. Na kanuni ya kwanza nilikwambia, mtafute Mungu na usitafute nguvu za Mungu. Tafute Mungu mwenye nguvu na usitafute nguvu za Mungu. Tafute Roho Mtakatifu, usitafute nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ukimpata Roho Mtakatifu nguvu zake zitakuwa ndani yako. Lakini kanuni ya pili nikakwambia, mtafute Mungu anayetoa msaada na usitafute msaada wa Mungu. Tafute Mungu anayetoa msaada na usitafute msaada wa Mungu. Kanuni ya tatu nikakwambia, amini kwamba Mungu yuko na wewe kwenye kila mazingira ulionayo. Amini kwamba Mungu yuko na wewe kwenye kila mazingira ulionayo. Na tulipita mifano kadhaa namna ambavyo Mungu amethibitisha kwamba kwenye moto yuko na sisi, kwenye maji yuko na sisi, kwenye bonde la uvuli wa mauti yuko na sisi. Saa nyingine upako wetu unaisha au unapungua tunapopita mahali pagumu. Sasa ukijua kwamba mahali ninapopita Mungu anapita na mimi, maanake nguvu zake ndani yako, lile tumaini litafanya uwepo wake usipungue kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Na jana nilikwambia ombea akili zako ziweze kushirikiana na upako ulioko ndani ya msimu ulionao. Ni pointi ya muhimu na ya msingi, ni kushauri tu. Kama hujafuatilia, ingia kwenye YouTube Watengeneza Boma, ingia kwenye YouTube The Servant Media, tafuta hayo masomo, sikiliza. Unaweza ukamwona kijana anayerusha live hapa akakupa flash yenye hayo masomo. Si masomo unaweza kusikiliza mara moja ukaelewa.
Tumsifu Yesu Kristo. Nilitamani sana ningefundisha kumngoja Bwana, lakini kila nilipokuwa naomba nikawa napewa somo hili. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunahitaji kusikiliza. Kuna saa mimi namaliza kufundisha, naenda kwenye YouTube nafungua nasikiliza. Na kuna vitu ambavyo haviko kwenye notes unajikuta umesema, vingine haukuwa navyo vimeshuka madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho Mungu alikusudia. Haleluya. Na pointi ya leo inasema hivi, nitaenda nayo kwa muhtasari. Inasema hivi, kumbuka tunaangalia kanuni za kutembea kwenye uwepo wa Mungu. Pointi ya leo inasema hivi, jifunze kutoa sadaka kwa lengo la kumwandalia Mungu mazingira ya kutembea na wewe. Jifunze kutoa sadaka kwa lengo la kumwandalia Mungu mazingira ya kutembea na wewe. Tunatazama kanuni za kutembea kwenye uwepo wa Mungu, na kanuni mojawapo ni utoaji wa sadaka inayomwandalia Mungu mazingira ya kutembea na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nina pointi kama tatu ambazo nataka niziweke mbele yako, alafu tutaingia kwenye maombi na kuweka hili somo kwenye matendo. Na uwepo wa Mungu utatufunika na tutatoa sadaka katikati ya uwepo kama sehemu ya kuanza. Lakini tembea kwenye hiyo kanuni na utamwona Mungu kwenye maisha yako kila wakati. Haleluya. Haleluya. Pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza. Sisi na vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Sisi na vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Sawa sawa na Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Kwa hiyo watu walioko duniani pamoja na walivyo navyo ni mali ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ni mali ya Mungu, na kama wewe ni mali ya Mungu, ulivyo navyo pia ni mali ya Mungu. Swali, kama sisi ni mali yake na tulivyo navyo ni mali yake, kwa nini atake tutoe sadaka? Hilo ndio swali la msingi. Kama sisi ni mali yake, mali yake ni wa kwake, na tulivyo navyo ni mali yake, kina msukuma nini kudai tutoe sadaka kwake wakati tumetoka kwake na tulivyo navyo vimetoka kwake? Wengine hawajanielewa. Kwa nini Mungu akupe 100,000 alafu aseme nitolee 10,000? Okay. Kama kanipa 100,000 alafu anataka nitoe sadaka 10,000, kama ana shida na 10,000 yangu, kwa nini asingebaki na 100,000 yake? Sijui kama ushawahi kujiuliza, unless huamini kwamba ulicho nacho ni Mungu amekupa. Lakini kama unaamini ni Mungu amekupa, lazima ujiulize hili swali kila wakati. Ni sawa na unampa mtoto wako 10,000 alafu unageuka unamwomba 1,000. Kama ulikuwa na shida nayo, kwa nini usingebaki nayo? Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu dunia ni mali ya Bwana na vyote vilivyoko ni mali yake, na sisi ni mali yake. Swali, kwa nini atake tumtolee sadaka wakati tunaotoa sadaka ni mali yake na tunavyotoa ni mali yake? Ukipata jibu ya hili swali litakuweka mahali pazuri kwenye utoaji wa sadaka. So Mungu mwenyewe ndiye aliyehimiza kutoa sadaka. Lakini swali langu, kwa nini ahimize kutoa sadaka wakati pesa na dhahabu ni mali yake? Sisi tulioko ni mali yake, dunia nzima ni mali yake, kaumba mwenyewe. Amepungukiwa nini huko mbinguni mpaka aje aombe sadaka kwetu? Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22. Anasema hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka. Hebu sema usiache. Sasa huyu ni Mungu anaongea. Usiache kutoa. Alafu twende Kutoka sura ya 34. Kutoka sura ya 34. Kuonyeshe mstari mwingine. 34 mstari wa 20. 34 mstari wa 20. Anasema hivi: na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, tena kwamba hutaki kumkomboa ndipo utamvunja shingo. Wazaliwa wa kwanza wote wa wanadamu wanao utawakomboa, wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Wala hapana. Sasa ameongelea pale juu aina ya sadaka wanazotakiwa kutoa. Alafu pale mwishoni anamaliza kusema wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Maana yake anataka kuambia kila mkienda kwenye ibada mnatakiwa mwende na sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini swali, kwa nini? Wala hakuna atakaye kuja mbele zangu mikono mitupu. Maana yake anajaribu kuambia mnahitaji kutoa sadaka mnapokuwa kwenye ibada. Mnapokuja mbele zangu mnahitaji kuja na sadaka. Mnapokuja kuniabudu mnahitaji kuja na sadaka. Mnapokuja kunisifu mnahitaji kuja na sadaka. Mnapokuja kwenye ibada yoyote mnahitaji kuja na sadaka. Lakini swali liko pale pale, kama sisi ni wa kwake, tulivyo navyo ni vya kwake, ametupa yeye, kitu gani kinamfanya aweke huu mfumo ya kwamba tusimwendee bila sadaka? Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima tujue kitu gani ambacho kinamsukuma aseme mnapokuja mbele zangu msije mikono mitupu, mnatakiwa kuja na sadaka. Na ameainisha sadaka walizotakiwa kwenda nazo, wala msije mikono mitupu. Lakini dunia ni mali yake, sisi ni mali yake, tulivyo navyo ni mali yake. Tunasema ametubariki, maana yake ametuongezea, ametupa, maana yake vyote tulivyo navyo ni mali yake. Kwa nini anataka tumpe yeye wakati yeye ametupa sisi? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Mungu, sasa ninajibu hilo swali. Tuko pamoja? Tunaingia kwenye jibu ya hilo swali angalau kwa summary uweze kuelewa kidogo. Mungu anapokuwekea kiu ya kutoa sadaka, ni mwaliko ya kwamba anahitaji kukutana na wewe. Mungu anapokuwekea kiu moyoni kutoa sadaka, ni mwaliko kwako ya kwamba anahitaji kukutana na wewe.
Ni mwaliko kwako ya kwamba anahitaji kukutana na wewe. Usisahau hiyo kanuni. Kila ukisikia kiu ya kutoa sadaka moyoni mwako, kila ukisikia kuhimizwa kutoa sadaka moyoni mwako, usiangalie sadaka unayotoa, usiangalie kuhimizwa kutoa kwako sadaka. Cha kwanza lazima ujiulize swali, kwa nini moyoni Mungu ameniwekea kutoa sadaka? Kwa nini nasikia msukumo wa kutoa sadaka? Kwa nini nasikia wito wa kutoa sadaka ndani yangu? Ukishasikia huo wito, ni mwaliko kutoka kwa Mungu ya kwamba anataka kukutana na wewe. Sasa shida ya walio wengi, wakisikia huo mwaliko hawajipeleki, wanapeleka sadaka. Haleluya, haleluya. Takuonyesha tu taratibu. Shida ya walio wengi wakisikia huo mwaliko wa kutoa sadaka, wakisikia hiyo kiu ya kutoa sadaka, wakisikia huo msukumo wa kutoa sadaka, hawajipeleki wao, wanapeleka sadaka. Na kwa sababu hiyo wanamisi alichokusudia Mungu katika huo utoaji wa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu anapokuhimiza kutoa sadaka, hataki sadaka, ila anataka sadaka itumike kukukutanisha na yeye. Hataki pesa yako, hataki mali yako unayotoa, anataka iwe connector, iwe kiunganishi kati yako wewe na yeye. Kwa hiyo anapohimiza kutoa sadaka, lengo lake sio sadaka, lengo lake ni kukutana na mtoa sadaka. Na ukifanya makosa ukapeleka sadaka bila kujipeleka, lengo halijatimia na hautakutana na uwepo wa Mungu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 21. Mathayo 6:21. Somo ambalo ninajua ushawahi kusikia nafundisha, lakini ngoja tuende nalo kwa staili hii. Mathayo 6:21 inasema hivi: kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Sasa kama wewe ni mwana mahesabu vizuri, utagundua kwamba hazina ilipo ndipo moyo utakapokuwa. Hazina manake ni kile cha thamani ulicho nacho. Tuko pamoja? Ni kile cha thamani ulicho nacho. Na Biblia inasema hazina yako ilipo ndiko na moyo wako utakapokuwa. Kwa hiyo hazina ya mtu ina nguvu kuliko moyo wake. Hazina ya mtu ina nguvu kuliko moyo wa mtu. Na ndio maana sio hazina inafuata moyo unakoenda, ila ni moyo unafuata hazina inakoenda. Hazina yako ilipo ndiko na moyo utakapokuwa. Maana yake nini? Moyo unafuata hazina inakoenda, kwa sababu hazina ina nguvu ya kuvuta moyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana ukipoteza sehemu ya hazina yako, ukipoteza sehemu ya hazina yako, kinachopata shida ni moyo wako. Si kama umenielewa? Okay, labda ngoja twende hivi. Pesa huwa inakaa wapi? Wangapi wanasema inakaa mfukoni? Hamtaki tena. Haleluya. Pesa huwa inakaa wapi? Okay, swali la pili. Huwa ikipotea kinachoumia ni mfuko au ni moyo? Kwa hiyo inakaa wapi? Hazina inakaa moyoni, ila Hifadhiwa mfukoni. Ndio maana ikipotea usikii mfuko unapiga kelele, moyo ndio utakaopiga kelele. Lakini haijalishi mfuko umebeba nyingi kiasi gani, moyo ukisema hatutoi, haitoki. Mfuko hauwezi kutoa. Moyo ukisema inatoka hii, ndio itakayotoka. Mfuko hauwezi kusema zimebaki nyingi. Kwa hiyo hazina ya mtu inakaa moyoni, na si tu kwamba inakaa moyoni, lakini ina nguvu kuliko moyo wa mtu. Ndio maana ikipotea moyo wako unaumia, moyo wako unapoteza mwelekeo. Unaona mtu ameibiwa simu, ameibiwa pesa, amechanganyikiwa, hana namna ya kuwaza tena, hana mwelekeo tena, hajitambui tena, haelewi tena chochote. Unamuuliza kitu hata hajui aliko, lakini cheki kilichotokea. Ameibiwa, hazina yake imepotea, amepata shida moyoni. So si tu kwamba hazina inagusa moyo, lakini inakaa moyoni. Haleluya. Na kama hazina inakaa moyoni na ina nguvu kuliko moyo, maana inavuta moyo na kupeleka iliko hazina. Amesema hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake utakakokuwa. Maana moyo wako huwa unaangalia iliko hazina yako, ndio inaenda unakaa pale. Na kama moyo wa mtu unafuata hazina ya mtu iliko, na Mungu ni mwana mahesabu vizuri, akihitaji moyo wa mtu haiti moyo wa mtu, anaita hazina ya mtu. Haleluya. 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 Kwa kama moyo unafuata hazina iliko, na Mungu anataka moyo wa mtu, huwa na uhakika akiita moyo akaacha hazina, moyo hautaenda. Ili upate moyo, anaita hazina ya mtu. Kwa akisema nataka 100,000, usije ukafikiri ana shida na 100,000. Ana shida na moyo utakaoambatana na 100,000. Kwa maana hazina yako iliko ndiko moyo wako utakakokuwa. Kwa hiyo akisema nataka 100,000, nipe 1,000,000, usije ukafikiri huko mbinguni bajeti hazijabalance, anataka msaada kwako. Hana shida na 100,000 yako. Na ndio maana ukimpa 100,000 tunasema tunatoa tunabarikiwa. Ni kanuni ya kibiblia kabisa ya kwamba ukitoa unabarikiwa. Nini maana ya kubarikiwa? Kubarikiwa maana yake ni kuongezeka kwa kile ulichotoa. Ukitoa 100,000 ikarudi 100,000, hujabarikiwa. Lakini ukitoa 100,000 ikarudi 200,000, umebarikiwa. Maana kutoa na kubarikiwa ni kuongezeka kwa kile ulichotoa. Sasa kama umetoa 100,000, Mungu akakubariki 1,000,000, mwenye hasara nani? Na kama ana milioni ya kukupa, 100,000 yako anataka nini? Ndipo utagundua hana shida na sadaka, ana shida na moyo unaokuja na sadaka. Haleluya. Ya kwamba akihitaji moyo wako, akihitaji kukutana na wewe, anasema nipe 100,000, nipe 10,000, nipe 20,000, leta 1,000,000 madhabahuni kwangu. Shida yake sio 1,000,000. Shida yake anajua kanuni za kiroho, anajua mahesabu kwamba moyo wa mtu unafuata hazina iliko. Ninamtaka huyu mtu, lazima niite hazina yake. Akikubali kuleta hazina yake, moyo wake utakuja. Kwa hiyo unapeleka hiyo 100,000, unajaribu kumwambia Mungu, hii ndio nilionayo, angalia maisha nilionayo, angalia hali iliyopo, angalia mazingira nilionayo, lakini maadamu kutii tu nitoe. Unaona kabisa inaondoka na moyo wako. Alafu Mungu akifika anapokea ile sadaka, akishapokea anapokea moyo wako ndani ya ile sadaka, alafu ile 100,000 anaizidisha, anairudisha kwako. Kwa sababu si shida yake sio 100,000 unayopeleka, shida yake ni moyo wako unaenda na 100,000 yako. Kwa akishapata moyo wako, ile 100,000 anaongeza, anairejesha kwako, na tunaita tumebarikiwa. Maana yake nini? Maana yake kwa kutoa kule Mungu amebarikiwa kwa kupata moyo wako, na wewe umebarikiwa kwa kuongezewa ulichotoa. Haleluya. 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 Ngoja tuangalie kwenye Mwanzo sura ya 22.
Hii ni habari ya Ibrahimu, ninajua unaifahamu. Mwanzo 22. Mwanzo 22. Mstari tasoma wa kwanza mpaka wa tatu, alafu wa 9 mpaka wa 12. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Na mstari wa 9, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa, hebu sema sasa. Anasema, kwa maana sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee. Okay. Unasoma kitu gani nataka uone? Mungu ameenda kwa Ibrahim akamwambia Ibrahim, mchukue mwanao wa pekee ukamtoe sadaka. Ibrahim akaondoka na Isaka akaenda mlimani kumtoa sadaka. Biblia inasema akafika pale akajenga madhabahu, akaziweka tayari kuni, akamfunga mtoto, akamweka juu ya madhabahu, akachukua kisu. Kabla hajamchinja, malaika akatokea. Tumsifu Yesu Kristo. Cheki kitu ambacho malaika anasema. Anasema usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno lolote, kwa maana sasa ninajua ya kwamba unamcha Bwana endapo kumzuilia mwanao wa pekee Isaka. Kitu gani malaika anajaribu kumwambia Ibrahim? Anajaribu kumwambia wakati tunakupa ujumbe wa kumtoa Isaka, huku mbinguni tulikuwa hatuna shida na Isaka, huku mbinguni tulikuwa hatumtaki Isaka, tulimtoa wenyewe tukakupa. Si kwamba tulikuwa tunamtaka, ila tulikuwa tunataka moyo wako na tujue kiwango cha uchaji ulicho nacho ndani ya moyo wako, lakini tungeupata wapi kama sio ndani ya Isaka? Ndio maana tulimtaka Isaka ili ndani ya Isaka tuupate moyo wako. Na ulipomweka Isaka madhabahuni, hatukumuona Isaka, tuliona moyo wako ndani ya hazina yako. Isaka kwako alikuwa ni hazina, ni mtoto wa pekee kwako, na hazina ya mtu ilipo ndiko na moyo wake utakapokuwa. Tunajua moyo wako ulikuwa ndani ya Isaka. Kwa wakati tumepanga umtoe Isaka, hatukuwa tunamhitaji Isaka huku mbinguni, tulikuwa tunahitaji kukutana na moyo wako, tulikuwa tunahitaji kukutana na wewe, lakini tunaupata wapi? Ndani ya hazina yako inayoitwa Isaka. Kwa hiyo mlete Isaka madhabahuni. Alipomweka Isaka madhabahuni, malaika akamwambia usimtendee neno lolote, tumeshapima kiwango cha uchaji kilichoko ndani ya moyo wako, na kuanzia sasa usimtendee jambo lolote, kukubariki nitakubariki. Kitu gani Mungu alifanya? Alimrudishia Ibrahimu Isaka, lakini akampa na kondoo. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa anamtaka Isaka, alikuwa na kondoo ambaye angeweza akampa kabla, lakini Ibrahimu angechinja kondoo, mbinguni wasingeona moyo wake. Wangempa kondoo kabla, moyo wake usingeonekana mbinguni. Walitaka wauone ndani ya Isaka kwanza. Mungu alipopata moyo wa Ibrahimu kupitia sadaka inayoitwa Isaka, akamrudishia ile sadaka inayoitwa Isaka, akamwongezea na kondoo. Kitu gani Mungu alikuwa anatafuta? Alikuwa tafuti sadaka, alikuwa anatafuta moyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana ukitoa sadaka usitoe pesa, toa moyo. Wengine hawajaelewa. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4.
Mwanzo sura 4 mstari wa 3 mpaka wa 5. Mwanzo 4:3 mpaka 5 anasema hivi: ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wote wameenda kutoa sadaka. Kaini kapeleka sadaka na Habili kapeleka sadaka. Alafu Mungu akaongea kitu cha ajabu sana. Akasema hivi, Bwana akamtakabali Habili. Kutakabali maana yake kukubali. Kwa lugha nyingine, Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, wala hakumkubali Kaini wala sadaka yake. Kumbuka, hazina ya mtu ilipo ndiko na moyo utakapokuwa. Ninachotaka uone ni nini? Nataka uone kwamba kilichokubaliwa kwanza sio sadaka, ni mtoa sadaka. Na kilichokataliwa kwanza sio sadaka, ni mtoa sadaka. Haleluya. Bwana akamtakabali Habili na sadaka. Kwa hiyo aliyepokelewa kwanza ni Habili, ndipo sadaka yake ikapokelewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka moyo wa mtoa sadaka kwanza kabla hajataka sadaka anayotoa. Mungu anataka akutane na mtoa sadaka kwanza kabla hajakutana na sadaka anayotoa. Kwa hiyo akamtakabali Habili na sadaka. Kwa hiyo aliyekubalika kwa Mungu kwanza ni mtoa sadaka kabla sadaka yake haijakubalika. Aliyepokelewa kwa Mungu sadaka kabla sadaka yake haijapokelewa. Aliyekataliwa na Mungu kwanza ni mtoa sadaka kabla sadaka yake haijakataliwa. Kwa hiyo Mungu hawezi akakukataa akachukua pesa yako. Haleluya. Hajawa na shida kiasi hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Kilichokubaliwa kwanza ni moyo wa Habili kabla ya sadaka yake. Kilichokutana na Mungu cha kwanza ni moyo wa Habili kabla ya sadaka yake. Alichopokea Mungu kwanza ni moyo wa mtoa sadaka kabla ya sadaka aliyetoa. Kitu gani najaribu kueleza? Unapopewa nafasi ya kutoa sadaka, ni mwaliko kwa Mungu kwamba anataka akutane na moyo wako, anataka akutane na wewe, anataka mkutane, muwe na fellowship wewe na yeye. Na kwa sababu hiyo unapoenda kutoa hiyo sadaka, lengo lako la kwanza isiwe kupeleka sadaka, lengo lako la kwanza iwe ni kujipeleka wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Lengo la kwanza, usipeleke pesa, jipeleke wewe unayetoa pesa. Kwa nini? Kwa sababu akikukubali wewe atakubali sadaka yako. Akikukataa wewe atakataa sadaka yako. Ndiyo maana si watu wengi sana wanafanya toba kabla ya kutoa sadaka, kwa sababu wao wanafikiri kwamba hata ukitoa ukiwa na makunyanzi, maadamu Mungu anataka hela atachukua. Mimi nakwambia ile kwamba imeingia kwenye kapu haijarudi haimaanishi mbinguni imeenda. Unaweza ukafanya maandalizi ya ibada nyingine na ukasahau maandalizi ya ibada ya kutoa sadaka, ukifikiri kwamba huwa Mungu haangalii moyo wa mtu saa ya kutoa sadaka. Nenda kamuulize Yesu. Walikuwa kwenye ibada, ilipofika saa ya kutoa sadaka akaenda akakaa kwenye sanduku la hazina, anaangalia watu wanavyotoa. Alitaka kuwaonyesha kwamba kwenye utoaji wa sadaka Mungu anakagua. Na Yesu akaangalia, alafu akawaita wanafunzi, akamwambia, mnaona waliotoa wote wametoa kilichowazidi. Huyu mjane ametoa senti 2, nusu ya pesa, ametoa riziki yake yote na ndicho alicho nacho. Huyu ndiye aliyetoa kuliko wote waliotoa. Kitu gani Yesu alikuwa anakutana nacho wakati wanatoa sadaka? Alikuwa akutani na pesa, alikuwa anakutana na mioyo yao, na ndani ya mioyo yao Alisoma maisha yao. Kuna namna alijua huyu ni mjane, hakuna alichobaki nacho, hakuna chochote nyumbani alichobaki nacho, na kwa sababu hiyo ametoa riziki yake yote. Na kuna namna alivyokuwa anaangalia wanaotoa, anajua nyumbani kilichobaki, anajua hicho alichotoa kimekaaje. Kwa anasoma ndani ya mioyo yao, kwa sababu wakati wao wanapeleka pesa, Yesu alikuwa akitazama, haoni pesa, anaona mioyo yao na maisha yao. Ndio maana huoni akifanya counseling kujua huyu mama ni mjane au sio mjane. Huoni akiuliza kwamba nyumbani ana akiba au hana. Huoni akiuliza hawa matajiri nyumbani umeacha bei gani. Lakini unaona akiwaeleza wanafunzi maisha hawa watu, kayajua wapi? Kwenye mioyo yao. Kaiona wapi? Kwenye sadaka. Haleluya. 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 Pointi ya tatu na ya mwisho. Unaweza kutoa sadaka kumwandalia Mungu mazingira ya kutembea na wewe kwenye upako wake. Unaweza kutoa sadaka kumwandalia Mungu mazingira ya kutembea na wewe ndani ya upako wake. Kutoka 30, Kutoka 25, Kutoka 25, 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu nitasuka nitasoma wa 8. Anasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba walitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka mtakaopokea mikononi mwao ni dhahabu na fedha na shaba. Sasa unaona anataja zile sadaka pale. Alafu mstari wa 8 anasema hivi, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Yesu, kama umeona hiyo nia. Lengo la kutoa sadaka, wamfanyie patakatifu ili akae katikati yao. Kwa hiyo wanatoa sadaka kumwandalia Mungu mazingira ya kuishi katikati yao. Haleluya. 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 Huyu ni Mungu. Yuko mlimani na Musa. Wametoka Misri wanaenda Kanaani. Wamekutana mlimani na Musa. Na Mungu anajaribu kumwambia Musa, hii biashara ya kukutana mimi na wewe mlimani, nakupa maagizo unapeleka, tunakutana tena nakupa maagizo unapeleka, tunakutana tena nakupa maagizo unapeleka. Huu ni msimu mpya kwa hawa watu, nataka nitembee katikati yao, nikae katikati yao, asubuhi wanione, mchana wanione, jioni wanione. Uwepo wangu usiwe mlimani tena, uwe katikati ya maisha yao, uwe ndani ya maisha yao, nitembee pamoja nao, niishi pamoja nao, nikae pamoja nao. Na kwa sababu hiyo ninataka waniandalie mazingira yatakayoniwezesha kukaa katikati yao, ili watembee kwenye uwepo wangu. Si swala la wewe kuja mlimani tena, ni swala la mimi kutoka mlimani na kuja kwenye maisha yao na kuishi kwenye maisha yao ya kila siku. Na kwa sababu hiyo ninataka watoe sadaka, waniandalie mazingira ya mimi kuja kukaa katikati yao. Haleluya. Haleluya. Na unaona anasema kila mwenye moyo wa kupenda mtachukua sadaka kwake. Sasa wengi wakisoma wanajua ni moyo wa kupenda kutoa. Lakini unisikilize, sio tu moyo wa kupenda kutoa, moyo wa kupenda sababu inayokufanya utoe. Haleluya. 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 Ngoja tusome 35 alafu utaelewa. Sura ya 35. Sura ya 35 mstari wa 4 mpaka mstari wa 4 anasema hivi: Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli, akawaambia matoleo ya Bwana, akawaambia neno hili ndilo aliloamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, zabihu na fedha na shaba. Kwa unaona anataja vitu vinavyotakiwa pale. Mstari wa 20 anasema hivi, Basi mkutano wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele za Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake wamuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilifanya kuwa apenda, nao wakaleta za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda wakaleta. Sasa unaona sadaka walizotoa pale. Ninachotaka uone nini? Fikiria lengo la sadaka. Lengo la sadaka ni kumtengenezea Mungu hema ya kukutania. Hebu sema hema ya kukutania. Hebu sema hema ya kukutania. Hema ya kukutania na nani na nani? Tumsifu Yesu Kristo. Lengo la sadaka ni kutengeneza hema ya kukutania. Maana yake nini? Maana yake hema ambayo Waisraeli watakaa na Mungu atakaa huko ndani. Wakutaniane huko ndani, watembee na Mungu huko ndani, wale na Mungu huko ndani, waishi na Mungu huko ndani, wakae na Mungu huko ndani, watengeneze hema ambayo kutakuwa na patakatifu patakatifu, sanduku la agano litakaa pale, Mungu atakuwepo pale, watasafiri na hilo hema, lakini Mungu akiwa katikati yao, upako ukiwa katikati yao, sanduku la agano likiwa katikati yao. Na akawaambia kila mwenye moyo wa kupenda mtatwaa hiyo sadaka kwake. Sio moyo wa kupenda kutoa, moyo wa kupenda kuona ninakuja katikati yenu, ninakaa katikati yenu, ninatembea katikati yenu, ninaishi katikati yenu. Kila anayetaka uwepo wangu, kila anayetaka ya kwamba tukutane kwenye hiyo hema, kila anayetaka mwenye moyo wa kupenda kuona ninakaa katikati yake, atanitolea sadaka kwa ajili ya kuniandalia mazingira, atanitolea sadaka kwa ajili ya kuandaa mazingira ambayo yatanifanya nitakuja, nitakaa katikati yake. Lakini kama hahitaji kukutana na mimi, hakuna shida, msichukue sadaka yake. Ila kila mwenye moyo wa kupenda kutengeneza hema ya kukutania, maanake kila atakayetoa sadaka akasema ninatoa sadaka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hema ya kukutania. Kukutana nani na nani? Kukutana mimi na Mungu kwenye hiyo hema. Maanake hiyo sadaka inaenda kumtengenezea mazingira. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema waliondoka wakaenda, kila mtu akaleta sadaka yake. Lakini sadaka ya nini? Sadaka ya kuandaa mazingira ili Mungu atembee katikati yao. Sadaka ya kuandaa hema ili Mungu akae katikati yao. Sadaka ya kuandaa patakatifu patakatifu ili sanduku la agano litembee katikati yao. Ni sadaka inayoenda kuandalia mazingira ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Ni msimu mwingine ambao umekuja kwenye maisha yao. Mungu hataki kukaa mlimani tena. Mungu hataki kukutana na Musa mlimani tena. Anataka kuishi katikati yao, watembee kwenye uwepo wake, akae kwenye uwepo wao, na wao wakae kwenye uwepo wake, na anataka akae nao kwenye hema. Lakini anachotaka, anataka mioyo yao. Mungu alikuwa na uwezo wa kushusha lile hema likatoka mbinguni likaja duniani, limekamilika kila kitu. Kama aliumba hii dunia, alishindwaje kutengeneza hema? Akaishusha, akamwambia Musa, kuna hema nimeshusha, kaeni huko ndani, hapa patumike hivi, hapa patumike hivi, hapa patumike hivi. Alimpa mpaka vipimo, alimpa mpaka miti ya kutumia, alimpa mpaka aina ya dhahabu na vitu vya kuweka mle ndani. Anataka wamtengenezee hayo mazingira. Angeweza akashusha hiyo hema kutoka mbinguni, kama anaijenga Yerusalemu mpya mbinguni, inajengwa kutoka mbinguni na itashuka kutoka mbinguni. Alikuwa na uwezo wa kujenga hiyo hema mbinguni akaileta, lakini aliposema nataka wanitolee sadaka ya kunitengenezea mahali patakatifu nikae katikati yao, alitaka mioyo yao ishiriki kufanya maandalizi ya kumkaribisha aishi katikati yao, maandalizi ya kumtaka akae katikati ya maisha yao. Ndio maana nakwambia unaweza ukatoa sadaka kwa lengo la kumwandalia Mungu mazingira ya kutembea na wewe kwenye mazingira ulionayo. Haleluya, haleluya. Kwa kama Mungu anakusukuma kutoa kwa ajili ya familia, Maanake ni sadaka ambayo inaenda mbele za Mungu, kumwandalia Mungu hema, kumwandalia Mungu mazingira ya kushuka kwenye hiyo familia na kutembea ndani ya hiyo familia, kwa namna ambavyo upako wake na nguvu zake na uweza wake utatembea ndani ya hiyo familia, kwa sababu kuna mtu mmoja amepeleka moyo wake mbele za Bwana kwa sadaka, amepeleka hiyo familia mbele za Bwana kwa sadaka. Lakini sio sadaka ya kuomba baraka, sio sadaka ya kuomba uponyaji, sio sadaka ya kuomba kazi, sio sadaka ya kuomba ajira, sio sadaka ya kuomba biashara. Ni sadaka ya kumkaribisha Bwana kwenye mazingira, ya kumkaribisha Bwana kwenye familia, ya kumkaribisha Bwana ofisini uliko, kwenye biashara uliko. Unaweza ukatoa sadaka ukamwambia Mungu, nakuandalia mazingira kwenye hiyo ofisi, ili ukae kwenye hiyo ofisi, nitembee na wewe kwenye hiyo ofisi. Oh, nataka hiyo ofisi iwe hema lako, na kwa sababu nataka iwe hema lako, tukutaniane hapo, tukae hapo, iwe ni mahali pa kukutana mimi na wewe, iwe ni sehemu ya miadi yetu, mahali pa kukutania. Ninatoa hii sadaka kwa ajili ya hii ofisi, kwa lengo la kukukaribisha kwenye hii ofisi, ili hii sadaka ikuandalie mazingira ya uhalali wa kukaa hapa ofisini, kwa namna ambavyo nikija kazini nitakukuta kwenye haya mazingira, nikija kwenye biashara nitakukuta kwenye haya mazingira, nitatembea na wewe kwenye haya mazingira. Kitu gani kimetokea? Sadaka ya kumkaribisha na kumwandalia mazingira ya kukaa mahali ulipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hawa jamaa walidaka vizuri, walitoa mpaka Musa akazuia. Kwa nini? Kila aliyekuwa anatamani uwepo wa Mungu kwenye hema alijisikia kutoa tu, akajisikia kutoa tu, akajisikia kutoa tu, akajisikia kutoa tu. Kwa nini? Kwa sababu umewahi kufikiri Mungu anasema naomba unitolee sadaka ya kuniandalia kuja kuishi nyumbani kwako? Unafikiri ungetoa nini kwa mfano? Haleluya, haleluya. Hawa watu tangu wametoka Misri wamewahi kusikia habari za Mungu, hawajawahi kumwonja. Wamewahi kusikia tu Musa anaenda mlimani analeta habari. Wanamuuliza, kwani huyo Mungu yukoje? Hana majibu. Anakuja anasema kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi. Hawajawahi kumuona, hawajawahi kuonja uwepo wake live. Alafu ghafla Musa anaenda mlimani na ujumbe mzito. Mungu amesema anataka akae katikati yetu. Kwa hiyo sitaenda mlimani tena. Kwa nini? Atakuwa kwenye hema. Kwa hiyo ina maana tutakuwa tunafanya ibada kwenye hema yeye. Hautakuwa unaenda mlimani kuchukua maagizo tena. Nitakuwa naingia tu huko ndani ya hema patakatifu, ninatoka na waletea maagizo. Lakini kuhani mkuu naye atakuwa anaingia huko ndani, anatoka analeta maagizo. Tukihama hema likitembea na Mungu anatembea kwenye hilo hema. Wingu likihama na Mungu anahama na sisi kwenye hilo hema. Wingu likisimama na Mungu amesimama na sisi kwenye hilo hema. Maana atakuwa na sisi usiku na mchana kwenye hilo hema. Kwa hiyo sitaenda mlimani tena, atakuwa na sisi kwenye hema. Mimi sijui kama umewaza hao watu walifikiri nini. Sijui kama unaelewa kiu iliyoingia ndani yao kutaka kumwona Mungu kwenye hema waliokuwa wanamsikia tangu Misri. Ndio maana hawakujiuliza cha kutoa. Walijua madamu amesema tumwandalie mazingira aje. Biblia inasema waliondoka, kila mtu akaja na sadaka ambaye moyo wake ulipenda kutoa. Sasa si kupenda, ndio maana hakusema moyo wake ulipenda kutoa, alisema moyo wake wapenda. Maana yake nini? Moyo wake ulipenda kumuona Mungu kwenye mazingira aliyonayo. Ndio maana sadaka yoyote inatolewa kwa maono. Usitoe sadaka kwa sababu ya kutoa sadaka. Toa sadaka kwa sababu inayokufanya utoe sadaka. Wengine hawajaelewa. Ninatoa sadaka ya ujenzi wa kanisa, sababu ni nini? Si kama unanielewa. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba likikamilika liwe kanisa. Unajua maana ya kanisa? Nyumba ya sala. Unajua maana ya nyumba ya sala? Nyumba ya Mungu.
Mahali ambapo watu wakimtaka Mungu wataenda. Kwa hiyo ukitoa hiyo sadaka ikatengeneza hilo kanisa na Mungu akarizia akakaa huko ndani, maana uwepo wa Mungu utatembea huko ndani, kwa sababu kuna moyo wa mtu ulitoa sadaka kumwambia Mungu na kutengenezea mahali uje ukae, na kuandalia mahali uje ukae, na kutengenezea mazingira uje ukae. Kanisa litakapotengenezwa, uwe na uhakika Mungu atakaa huko ndani, kwa sababu kuna Mkristo alisimama akasema, sitoi tu sadaka kwa kununua tofali, sitoi tu sadaka kununua simenti, sitoi tu sadaka ili ionekane na mimi nimetoa, sitoi tu ili kwamba jengo lisimame. Natoa kumwandalia Mungu mazingira ya kukutana na watu wake, kumwandalia Mungu mahali ambako watu wataenda kukutana naye, naye ataenda kukutana na Mungu. Ukishatoa kwa namna hiyo, uwe na uhakika hiyo sadaka haiwi tena sadaka ya ujenzi, inakuwa ni sadaka ya maandalizi ya kumwandalia Mungu mahali ambako watu wakimtaka watampata, naye akitaka watu wake watakutana hapo. Itakuwa ni hema ya kukutania kati ya waliotoa sadaka na aliyepokea sadaka. Wakitaka kuonana watakutana hapo. Na unataka kwenye familia yako, unataka kwenye ofisi yako, unataka kazini kwako, unataka kwa watoto wako, unataka kwa mume wako, unaweza ukatoa sadaka ya namna hiyo. Ndio maana hata wa jamaa hawakwenda kushirikisha kila mtu, lakini walitoa. Na hema ilipokamilika, Mungu alishuka akakaa kwenye ile hema, akatembea nao kwenye hema, wingu likafunika lile hema, Mungu akakaa mle ndani, makuhani wakafanya ibada mle ndani. Kitu gani kilitokea? Kiti cha rehema kikawekwa, sanduku la agano likawekwa, Mungu akashuka akakaa mle ndani. Lakini fikiri wale waliotoa sadaka ya kumfanyia maandalizi, wakikutana mle ndani, wakiingia mle ndani, uwepo wa Bwana upo kule ndani kwa ajili yao. Kwa nini? Wamemwalika wenyewe, wamemwandalia mazingira wenyewe, wao ndio waliomtengenezea mahali pa kukaa. Kwa hiyo wakiingia mle ndani watakutana na uwepo wake, kwa maana wameukubali mwaliko wake. Sasa inategemea ni wapi unataka kumwandalia Mungu mazingira, lakini unaweza ukatoa sadaka kwa ajili ya kumwambia Mungu, ninataka uwepo wako kwenye haya mazingira, ninataka nitembee kwenye uwepo wako katika mazingira niliyo nayo. Angalia sura ya 36 mstari wa 4 mpaka wa 7, anasema hivi: na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake waliokuwa wakifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu wanaleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoka akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika malango yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mtu mke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiliwa wasilete tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nataka nikuulize swali. Tuko pamoja? Hawakuwa wanalima, hawakuwa na biashara, hawakuwa wanafuga, hawakuwa na chochote walichokuwa wanafanya. Walikuwa wanakula mana na akiba ya dhahabu na vitu walivyotoka navyo Misri. Lakini walitoa sadaka kiasi kwamba Musa ilibidi apige mbiu. Nataka nikuulize, msukumo huu wa kutoa sadaka waliupata wapi? Kitu gani kiliwasukuma kutoa sadaka? Ni kwa sababu walijua thamani ya kutembea kwenye uwepo wa Mungu ni kubwa kuliko thamani ya vitu walivyo navyo. Walijua thamani ya Mungu kushuka kukaa nao kwenye hema ni kubwa kuliko dhahabu walionayo.
Ni kubwa kuliko vitu vya thamani walivyotoka navyo Misri. Na kwa sababu hiyo hawakuona shida kutoa vile vitu endapo tu Mungu atashuka akae kwenye mazingira walionayo, endapo wataona uwepo wa Mungu kwenye hayo mazingira. Ndio maana ukishakuja mwaliko wa namna hiyo, saa nyingine haitakujalisha kitu unachotoa. Saa nyingine unaweza ukatoa mpaka ukajisikia ya kwamba mbona nimetoa mara ya kwanza, mbona nimetoa mara ya pili, mbona nimetoa mara ya tatu, lakini ndani msukumo unasema toa, unasema toa, unasema toa. Ukishaona kitu cha namna hiyo, maana yake ghafla ndani ya mtu moyo wake umepata kiu ya kwamba kwa mazingira yoyote, kama Bwana atakaa na mimi, haijalishi nitakachopoteza. Kama uwepo wa Mungu utakuwa ndani yangu, haijalishi nitakachopoteza. Kama Mungu atakubali kuja kukaa kwenye familia yangu, haijalishi nitakachotoa. Chochote nitakachotoa hakina thamani zaidi ya uwepo wa Mungu kwenye mazingira yangu. Wanaokumbuka miaka ile, nafikiri 2018 tulifanya mafungo pale Kigamboni. Ilikuwa ni mafungo ya wainjilisti wote na wahudumu wote kwa ajili ya maandalizi ya Fire Conference. Ninakumbuka nilifundisha aina tatu za madhabahu na namna ya kujiconnect nazo na sadaka. Tukafanya maombi. Watu walitoa sadaka, wengine wakatoa mara tatu, mara nne, mara tano. Kuna ndugu mmoja wakati tunavuka kwenye pantoni akaniambia, nilitoka na hela ya kwenda kununua mzigo, imeisha yote. Nikamuuliza kimetokea, anasema nilikuwa nikitoa, nikienda nikirudi kwenye maombi naambiwa toa tena. Natoa nikienda nikirudi kwenye maombi naambiwa toa tena. Natoa nikirudi kwenye maombi naambiwa toa tena. Sijui hata kinachonisukuma kutoa, lakini nilijisikia kutoa mpaka tone la mwisho. Unajua kitu gani kilikuwa kinatokea? Mungu alitaka watu wamwandalie mazingira juu ya kile ambacho tulikuwa tunaomba Mungu afanye. Haleluya. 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 Nataka tutoe, lakini nataka tutoe sadaka. Na usiku wa leo tutakuwa na bahasha. Kwa mchana huu tutatoa tu sadaka kwa ajili ya ibada hii, na usiku kama utakuja utaleta bahasha yako, na kama hutakuja usiku, kesho tutapokea pia bahasha yako. Lakini kama huna bahasha unaweza ukaomba ukapewa. Lakini nataka tutoe sadaka. Na sadaka ya leo tunataka kumwambia Mungu, ninataka nikuandalie mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Inategemea unamhitaji Mungu wapi. Kama ni kwenye huduma yako, mwambie na kuandalia mazingira kwenye hii huduma, nitembee kwenye uwepo wako. Kama ni kazini, mwambie Mungu na kuandalia mazingira kwenye hii kazi. Kama ni kwenye biashara, mwambie Mungu na kuandalia mazingira kwenye hii biashara. Mahali popote unapotaka Mungu aje. Saa nyingine Mungu anaweza akaja moja kwa moja akakueleza. Mwaka 2005 nilikuwa Moshi kwenye ibada siku ya Jumapili. Nimeenda kwenye huduma Jumapili, tumeenda misa ya ibada ya kawaida. Tuko katikati ya ibada, saa ya sadaka, nikachukua sadaka niliyoandaa, nikaingia kwenye mstari naenda kutoa. Nimepiga hatua kama tatu ya nne, ghafla nikasikia nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu akaniambia, ninataka unitolee sadaka kwa sababu kuna watu nataka kuwainua waombe kwa ajili ya kilichoko mbele yako. Unajua sikujua mkono ulibadilisha ile sadaka sana. Haleluya. Sasa ila ni neema, saa nyingine Mungu anaamua kukusemesha wazi wazi, lakini fikiri asingesema. Na baada hapo nilipita kwenye vita kubwa, si ndogo. Lakini kilichonishangaza, nilikuwa nakutana na watu ambao sijawahi kuwafahamu. Anakuuliza, mwalimu, ulikuwa na shida gani? Naambia kwa, anasema miezi mitatu nilipewa kukuombea kwa namna ambavyo haikuwa kawaida. Zaidi ya watu wanne watano nilikutana nao kwa staili hiyo. Lakini Mungu aliniambia, toa sadaka. Kuna watu nataka niwainue waombe kwa ajili yako kwa sababu ya kilichoko mbele yako. Maana yake anasema nini? Niandalie mazingira ya kunifanya nitembee na wewe kwa kilichoko mbele. Nisimamishe watu waandae mazingira ya mimi kutembea na wewe kwa kilichoko. Sasa si kila saa atasema kwa staili hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Na anasema na mimi niko kwenye mstari, ndio tunaenda kwenye sanduku la sadaka. Sio kwamba nimekaa kwenye benchi. Yaani nilijikuta nimetoa sadaka ambayo ungenishawishi kwa akili ya mafundisho nisingetoa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inategemea njia ambazo Mungu anatumia kuongea na wewe. Lakini mara kadhaa nimekuwa nikimuona Mungu kwenye hilo eneo. Wakati mwingi kukiwa na hatua iliyoko mbele, atanisemesha kutoa sadaka mapema ili kuandaa mazingira. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Nataka tumwabudu Mungu alafu tutaingia kwenye maombi. Wakati umesimama basi naomba kwa dakika moja MC atupe matangazo, sababu sadaka ya leo tunaitoa katikati ya maombi. Tutamwabudu Mungu, tutaingia kwenye maombi, alafu katikati ya maombi utatoa sadaka. Nia na lengo kumkaribisha Mungu mahali unapohitaji uwepo wake. Karibu MC.
Basi ukiwa unaendelea kutafakari utafanya nini, nikuletee matangazo machache. Unaweza ukaketi kwa dakika moja pia, lakini hakikisha unaendelea kumsikiliza Roho Mtakatifu anakwambia ufanye nini. Kumbuka tulichukua bahasha na mimi nilichukua ya kwangu tangu siku ya Jumatano, tukasema ukakae na Mungu ataweka maelekezo ndani mwako ufanye nini, na tunaanza kurudisha leo usiku kwenye mkesha. Kwa namna moja au nyingine, ikiwa hutaweza kuja kwenye mkesha, basi tutakuruhusu urudishe kesho au Jumapili, kwa sababu mkutano wetu unaendelea hadi siku ya Jumapili. Kwa hiyo ningependa nitoe nafasi, ikiwa una bahasha na ungetamani upate bahasha kwa ajili ya hiyo sadaka, inua mkono juu ili tukupatie. Tafadhali Asha zimnisaidie, bahasha ziko hapa. Kuna hiyo mikono, tafadhali upate bahasha chapchap. Wahudumu na wainjilishaji wachache, chapchap, bahasha hizo hapa. Inua mkono wakati natoa matangazo, ila sadaka ya sasa hivi tutatoa ni maalum kulingana na somo la mwalimu, kwa hiyo lakini na hiyo ya bahasha pia itakuwa ni maalum kwa sababu unaambatanisha na maombi yako. Naamini mimi na wewe tumebarikiwa sana na hili somo. Wapendwa, tungetamani mambo haya tusikie wengi sana, wengi sana. Ukiachana na siku ya leo, tumebaki na siku mbili, ya kesho na Jumapili. Usikubali hizi siku zilizobaki, mtu wa Mungu, uje peke yako. Tukisikia wengi mambo haya, naamini mambo yatakwenda vizuri. Nichukue nafasi hii pia kukukaribisha na wewe unayeendelea kututizama kwa kupitia online kwenye mtandao, na wewe tunakukaribisha pia uandae sadaka yako, utaweza kutoa kupitia hizo namba zilizoko hapo. Ndugu zangu, siku ambayo tulikuwa tukiisubiri hatimaye imefika. Tutakuwa na mkesha mkubwa hapa maalum kabisa, maombi ya kutosha, tukishughulika na masuala ya uchumi na kuachilia sadaka na nia zetu mbalimbali. Kwa hiyo usiache kuja tafadhali, wakumbushe na watu wengine. Lakini pia nikutangazie, kutakuwa na kongamano kubwa la vijana. Waandaaji ni Charismatic Huduma ya Vijana Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Wameandaa kongamano kwa ajili ya vijana wote na wa mikoani nao watakuja. Litafanyikia Pugu Sekondari kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 19 ya mwezi wa 12. Kutakuwa na mambo mazuri makubwa na ya pekee ambayo kijana wako, mama, baba hapaswi kuyakosa. Lakini unajisajili au kwa kuchangia tu kidogo shilingi 50,000 kwa ajili ya maradhi na chakula. Na nikumbushe viongozi wa huduma Charismatic Katoliki ngazi ya jimbo, wale watano, sio wa vikundi vya sala wala sio kwenye dekania. Viongozi wa huduma ngazi ya jimbo Charismatic Katoliki wale watano na kamati za huduma wale watano, tafadhali ni muhimu sana siku ya Jumapili saa 4 ukitoka misa ya kwanza unakimbilia hapa saa 4 wote bila kukosa.
mlezi wa Karismati Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ana neno anataka kuzungumza na ninyi. Na nikukumbushe, jana nilisema juu hichi kitini kinapatikana kwa shilingi 500. Tafadhali wa Karismatiki ni muhimu tukipate. Kina majina, kina picha za viongozi wetu watano wa Karismatiki Katoliki Jimbo, lakini pia kina maelezo kidogo Karismatiki ni nini, madhumuni ya Karismatiki na matukio yote tutakayokuwa nayo kwa mwaka 2022. Kinapatikana kwa shilingi 500 uweze kujipatia kopi yako. Lakini pia hapa mkononi tunacho kitabu kizuri kinasema Silaha za Kiroho. Kitabu hiki wapendwa, kimeandikwa na padre anaitwa Anicet Ngela. Ndani yake hiki kitabu kina mambo mazuri sana. Kwa uchache tu, kwa haraka haraka, mwanzoni ukisoma hichi kitabu utapata kuelewa kwamba wewe umeumbwa ili utawale na sio kukandamiza. Lakini pia anazungumza kwamba Yesu na shetani sio watani wa jadi. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri ya kujifunza, kimesheni mambo ambayo yanaweza kukusaidia kama Mkristo katika safari yetu ya wokovu. Kinapatikana kwa bei rahisi kulingana na mambo makubwa yaliyoko huko ndani. Kinauzwa kwa shilingi 10,000. Utaweza kujipatia nakala yako kwenye duka la vitabu pale kwa Mtei. Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibu mwalimu uweze kuendelea.
Haleluya. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Tunataka tuende tumwabudu Mungu, lakini kabla ya hapo nataka tuende mbele za Mungu tuombe rehema. Mahali popote ambako umewahi kutoa sadaka bila kumsikiliza Mungu na kujua mapenzi ya Mungu, Mungu akusamehe. Lakini pia tuombe uwepo. Wangapi wanataka uwepo uliowashukia wana wa Israeli ushuke juu yao? Uwepo wa kutoa. Unasema Mungu, ule upako uliokuwa juu ya wana wa Israeli wa kukutolea sadaka ya kuandaa mazingira, na mimi nautaka. Inua tu mkono wako juu. Usifanye utani. Unaweza ukashuka hapo ukajikuta umetoa vyote. Haleluya. Haleluya. Nataka tuende mbele za Mungu kwa toba. Waliokuwa wanaulizia kile kitabu cha Waabudu Halisi kiko dukani, cha ardhi pia na Mzaliwa wa Kwanza vinapatikana kule nyuma na pale dukani. Kuna watu walikuwa wanaulizia, mnaweza mkavipata. Hebu inua mikono yako juu. Sema, E Mungu Baba, E Mungu Baba, E Mungu Baba, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, naomba unisamehe na kunirehemu mahali popote nilipotoa sadaka bila maelekezo yako, bila kujua makusudi yako ya utoaji huo, nikaleta sadaka na sio moyo wangu, nikaleta vitu na sio kujileta mwenyewe. Naomba unisamehe na unitakase. Leo nataka nijilete mimi mwenyewe, moyo wangu mwenyewe, kabla ya sadaka yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakusihi e Bwana, ninakuomba e Bwana, kwa ajili ya hema uliowashukia wana wa Israeli uwe juu yangu leo. Nataka nikutolee kwa lengo la kukutengenezea mazingira ya kukukaribisha kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye mji wangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, mahali popote napohitaji uwepo wako, nisaidie kukutolea kwa lengo la kujenga mazingira, la kujenga mazingira ya kukukaribisha kwenye hilo eneo. Mbingu zako zifunguke kwa ajili yangu, na huo upako uwe juu yangu, uwe juu yangu, uwe juu yangu, uwe juu yangu. Inua mikono yako, wanakwaya karibuni. Mwabudu Mungu. Upako wa Mungu utakufunika. Alafu ukisikia kuleta sadaka yako utaleta tu hapa mbele.
Wa Mungu, nguvu za Mungu zitatufunika. Na unapoleta hiyo sadaka, usilete pesa, usilete kitu, leta kwanza moyo wako. Unatoa kwa ajili ya mume wako, leta moyo wa mume wako kupitia hiyo sadaka. Unatoa kwa ajili ya mtoto wako, leta mume wa mtoto wako, leta moyo wa mtoto wako kupitia hiyo sadaka. Unatoa kwa ajili ya familia yako, leta moyo wa familia yako kupitia hiyo sadaka. Unatoa kwa ajili ya ofisi, leta hiyo ofisi kupitia hiyo sadaka. Unatoa kwa ajili ya huduma, leta hiyo huduma kwa Bwana kupitia hiyo sadaka. Lengo la Mungu akutane na moyo wa kile unachokitolea hiyo sadaka. Ramashako robosa ramashako, upako uliokuwa juu ya wana wa Israeli kwa ajili ya ujenzi wa hema uwe juu yetu jioni ya leo, e Bwana, katika kukutolea, kukuandalia mazingira ya kutembea kwenye uwepo wako na kwenye hema ya uvuli wako, e Bwana. Iwe wakuwa utukufu na heshima vina ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ukisikia kuomba, endelea kuomba, endelea kumkaribisha Mungu kwenye hilo eneo. Shikilia sadaka yako, mwambie Mungu kupitia hii sadaka na kualika kwenye hili eneo, na kujengea mazingira kwenye hili eneo. Ninakualika kwenye hii familia na kujengea mazingira kwenye hii familia. Itia tu uwepo wa Bwana kwenye eneo, Mungu aonekane kupitia hiyo sadaka. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa Haramashanda rabaseki ramashanda rababababaseki. Nenda mbele za Bwana na hiyo sadaka. Ramashanda rabakoko ramashanda ramashanda rabaseke. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaleta sadaka hizi mikononi mwako e Bwana. Tunataka tukuandalie mazingira kwenye maeneo ambayo e Bwana tunahitaji uwepo wako na nguvu zako. Ramashaka ramashanda, endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Mungu, nataka uonekane kwenye hili eneo, nataka nikuone kwenye hili eneo. Kama ni moyo wako, mwambie naleta moyo wangu kwako, nataka nikuone. Ramashaka. Kama ni familia, mwambie naleta kwa ajili ya familia yangu, nataka nikuone kwenye hii familia. Ramashaka ramando ramashaka ramashana rabako rabakoko rikikikiriama rabako ramashaka riko ramashana. Kama ni huduma, mwambie nataka uwepo wako utembee na mimi kwenye hili eneo. Riko shaka ramashako ramashana riko ramashaka ramashana riko ramashana rikoko. Omba, toa ukiwa unaomba. Riko shaka rimasaka riko shaka rimasana riko shaka riko shaka ramasokoko rikikiria mashana riko shaka ramashana rabako rika ramashana riko ramashaka ramashana rabako ramashana rabako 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 ramashaka rabobobobobobobo rabobobobobobobobo.
Rikoko, Rimasana, Rika, Ramasaka, Ramasana. Mwambie kwa njia ya sadaka hii ujifunue Bwana kwenye hayo mazingira, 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 kwenye hayo mazingira. Ramasaka, Ramasaka, Riko, Rabobobobobobobo. Rabasaka, Rabakoko, Rabasana, Riko, Rabasana, Riko, Riko, Rabako, Rima, Rabako, upako ulioshuka kwa wana wa Israeli, kwa wana wa Israeli, uwe juu yako, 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 uwe juu yako. Rabobobobobobobo, Rabasaka, Rabakoko, Riko, Rabakoko, Rima, Rabako, Rikoko, Rikikikiria, Rabakoko, Rimasaka, Riko, Rabakoko, Ramasana Rabako, Riko Koriama, Ramasaka, Riko, Ramasana Rabako, Ramasana, Riko Koriama, Ramasaka. Omba Bwana ajifunue kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo. Rabasaka, Rikoko, Rimasaka. Unamhitaji mwenyewe, mwambie ajifunue kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, nikuone, nikuone, nitembee kwenye uwepo wako na nguvu zako, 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 na nguvu zako. Rabobobobobobo, rabobobobobobobo, saka. Rabakoko, rikikikiriabako, rikoko, rabasaka, rabakoko, rikoko, rabasana, rabababasako, ramando, rikoko, rabasaka, rabakoko. Sadaka ya maandalizi, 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 sadaka ya maandalizi. E Bwana, utembee na sisi, uwe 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 na sisi, utembee, utembee, tutembee kwenye upako wako na uwezo wako na nguvu zako. Rabasaka, rabakoko, rikoko, rabasaka, ramandorobosaka, rikokokoriaba, rabakoko. Omba tu, omba tu, mwambie Bwana jifunue kwa ajili ya hilo eneo, kwa ajili ya hili eneo, kwa ajili ya hili eneo, kwa ajili ya hili eneo. Sadaka, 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 sadaka kwa ajili ya hili eneo. Rabasako, rabakoko, rikikikiria, rabasaka, rabako, rabasana, riko. Kama ni familia, riko, uwepo wake utembee na hiyo familia. Rabasaka. Kama ni ukoo, uwepo wake utembee na huo ukoo. Ribosaka, rimasaka, rabakoko. Kama ni kazi yako, uwepo wake utembee na wewe kwenye hiyo kazi. Kama ni huduma, uwepo wako utembee na wewe kwenye huo huduma. Ribosaka, ramasano. Kama ni biashara, uwepo wa Bwana utembee na wewe kwenye hiyo biashara. Ajifunue kwa upya, ajifunue kwa upya, ajifunue kwa upya. Rabasaka, ribosaka, rabakoko, rabasaka, rikokokoriaba, rabokoko, ribasaka, ribakoko, ribasaka, rabakoko, ribosaka. Hata kama wapokeaji wameondoka, ukijisikia kuleta, weka tu kwenye madhabahu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nataka uonekane, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nitembee kwenye uwepo wako na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako. Rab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 a. Rabasaka, Rabakoko, Ribasaka, Rimasana, Rabakoko, Ramasana, Ribosaka, Ramasana, Rikoko. Bwana, tumetoa sadaka kwa ajili ya maandalizi ya kukukaribisha, ya kukukaribisha. Karibu kwenye hiyo biashara, karibu kwenye huo ukoo, karibu kwenye hiyo nyumba, karibu kwenye hiyo kazi, karibu kwenye hiyo ofisi, karibu kwenye hiyo huduma. Rabasaka, Rabakoko, Ribasaka, Rabakoko, Ramasana, Rikoko, Rikasaka, Rabasaka, Rabakoko, Rimasana, Rabako, Rabasaka, Ramasana, Raba, Rikoko, Rimasaka, Rabasana. Uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana uliokuwa kwenye hema ya kukutania. Ribosaka, Rabasana, utembee na wewe kwenye maisha yako, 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 kwenye maisha yako. Rabasaka, Rababababababababa, Rabababababababa, Rikikikiria bakoko, Rababababababa, Robosaka, Rababababababa, Robobobobobo, Sharia bakoko, Ramasaka, Riabakoko, Rimasaka.
Ukijisikia kuendelea kutoa, wewe toa tu. Huwezi ukajua anachofanya Mungu kwenye maisha yako. Ribosaka, ribosaka, ribosaka. Ni dakika chache, ni dakika chache, ni dakika chache, lakini zinafungua uwepo wa Bwana kwenye maisha yako, zinafungua uwepo wa Bwana kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Rabasaka, rababo, rabasaka, rabako, rabasaka, rabakoko, rikikikiria, rabababababababa. Oh, ni msimu mwingine Mungu anataka atembee na sisi, anataka apite na sisi, anataka atembee na sisi kwa namna nyingine, kwa namna nyingine, kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine. Oh, anataka sadaka ya kumwandalia mazingira, ya kumwandalia mazingira. Anataka sadaka ya mazingira, ya mazingira. Atembee na wewe, atembee na wewe kwenye hizi nyakati, kwenye hizi nyakati, kwenye huu msimu, apite na wewe, apite na wewe. Huwezi ukajua kilichoko mbele yako, lakini anataka umwandalie mazingira, umwandalie mazingira, umwandalie mazingira, umwandalie mazingira, umwandalie mazingira. Rabobobobobo. Robosaka, Rabakoko, Rabasaka, Rikoko, Rimasaka, Rimasaka, Rikoko, Ribasaka, Ribosaka, Rabakoko, Rimasaka, Ribosaka, Rabako. Robosaka, Rimasaka, Rimasaka, Ribosaka, Ribosaka. Umetoa sadaka yako kwa ajili ya chuo. Oh, upako wa Bwana uko juu yako, upako wa Bwana uko juu yako kwa ajili ya hayo masomo. Pokea binti, pokea upako wa Bwana, upako wa Bwana uko juu yako. Umemwambia Mungu na kukaribisha kwenye masomo yako. Oh, Mungu anakuja, Mungu anakuja, Mungu anakuja, Mungu anakuja. Ribosaka, ribosaka, rabakoko, rikikikiriaba, rabasaka, ribasada, rikoko, ribasaka, rabakoko, ribasada, ribako, riba, riba, ribosaka, ribosaka. Oh, saka na rabako, rikikiriabasaka, ribasada, ribosaka, rabasaka, robo, rikikiriaba, rabasaka, riko, rabasaka, ribasada. Unasikia ndani yako utoe sadaka kwa ajili ya ndugu yako aliyepotea, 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 aliyepotea. Tii tu hiyo sauti, tii hiyo sauti, tii hiyo sauti. Oh, Bwana yuko pamoja na wewe. Ribosaka, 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 rabobobobobobobobo, rabobobobobobobobo, rabobobobobobobo. Oh, upako umeshuka, upako uliokuachia wana wa Israeli uko juu yetu, uko juu yetu, uko juu yetu, uko juu yetu. Watu wanaendelea kutoa, watu wanaendelea kutoa, uko juu yetu. Nguvu za Mungu zimekufunika, kukuandalia mazingira, kukuandalia mazingira, kukuandalia mazingira. Rabobobobobobo, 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 rabobobobobo. Sarabokoko, ribosaka, rabasaka, rabakoko, ramasada. Robosaka, hiyo nyumba ambayo haijaisha, haijaisha. Oh, naona nguvu za Bwana zimekufunika, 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 zimekufunika. Oh, rimasaka, rikoko, rimasaka. Bwana anaenda kuimaliza na atakaa ndani yake. Rikosaka na rabakoko, rikikikiria masaka, rikoko. Bwana anaenda kumaliza hiyo nyumba na atakaa huko ndani, atakaa huko ndani, atakaa huko ndani, atakaa huko ndani. Ninaona umeleta moyo wa mgonjwa aliyepooza, wa mgonjwa aliyepooza. Oh, nguvu za Mungu ziko juu yake pale alipo sahi, pale alipo sahi. Ribasaka, ribosaka, rikasaka. Oh, umemwambia Mungu na kukabidhi huyu mtu, na kukabidhi huyu mtu. Ribasaka, nguvu za Mungu zinamtembelea pale alipo, pale alipo, pale alipo. Anapokea uponyaji, anapokea uponyaji, anapokea uponyaji. Rabaseke, rikoko, ribasaka, rikoko. Kiwanja chako ulichodhulumiwa kinarejeshwa, kinarejeshwa. Huo mgogoro wa ardhi unaisha, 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 unaisha. Oh, Bwana amekuja katikati yetu. Ribosaka, ribosaka, rikoko, ribasaka, rabako. Rabasaka, Sako, Rabakoko, Riba Shaka Rabako, Riba Saka, Riba Shaka, Ribo Saka, Ribo Saka, Ribo Saka, Riba Saka. Bwana anaweka uzao ndani yako, uzao ndani yako, uzao ndani yako, uzao ndani yako, uzao ndani yako. Oh, umesimama kwa ajili ya uzao na Bwana analeta uzao kwenye familia ya huyo mtu, kwenye familia ya huyo mtu. Ribo Saka, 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 Ribo Saka. Maumivu kwenye kitovu chako yanatoka, yanatoka, na tumbo lako la uzazi linaponywa, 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 linaponywa. Oh, kizazi chako kinarudishwa, kizazi chako kinarejeshwa, walikitoa kinarudi, walikitoa. Oh, Bwana anaweka kizazi kipya, kizazi kipya, kizazi kipya, kizazi kipya. Pokea kwa jina la Yesu kizazi kipya. Walikutoa, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Ribosaka, Rabasanda, Rabako, Rabasanda, Ribosaka, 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 Rabobobobobobobobbo, Rabobobobobobobbo, Sharabobobobobobbo, Rokokokosaka, Rabobobobobobbo, Shirabakoko, Rabasanda, Rabakoko, Ribosanda, Rabako, Rabasanda, Rabako, Robosaka, Ribosanda, Rabako, Robosaka, Rabasanda, Rabasaka, Ribosaka. Oh, ni muda mwingine tunahitaji upako, tunahitaji upako wa kwenda na Bwana, wa kutembea na Bwana, wa kutembea na Bwana, wa kutembea na Bwana. Oh, tunamwandalia mazingira, tunamwandalia mazingira ya kwenda naye, ya kwenda naye, ya kwenda naye, ya kwenda naye. Ni nyakati nyingine, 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 ni nyakati nyingine. Robo saka, robo saka, robo saka, robo saka.
Baba, asante. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa ajili ya ufunuo. Asante kwa ajili ya ufunuo. Asante kwa kuwa imekuwa. Asante kwa kuwa Mungu itafanyika. Asante kwa kupokea na kukubali sadaka zetu. Asante kwa kuwa Mungu unakwenda kuyatimiza yote, nasi tutayaona kwa macho yetu na kushuhudia, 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 na kushuhudia. Endelea kumshukuru Mungu. Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, tunajiachilia mikononi mwako kwa ajili ya kitu kikubwa. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor. Nasi Mungu tumesikia, tunaomba neema yako itusaidie kuweza kuyaweka kwenye matendo katika maisha yetu ya kila siku.
Na Mungu, tunapoondoka saa hii, mkono wako uende pamoja na wewe nasi, e Bwana, na wanao siku ya leo. Asante kwa kuwa utatupa na mkesha usiku wa leo Fire Night, na utatupa siku ya kesho ya Jumamosi. Sifa na heshima ni za kwako wewe Mungu usiyeshindwa na kitu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu akubariki mtu wa Mungu, tukutane baadaye. Huyu ambaye bado anaomba, tafadhali umwache.